Amina. Bwana asifiwe sana. Yeah, tunapoenda kuimba nyimbo hii nataka utafakari tu maneno machache. Mungu alikuwa mbinguni akaona mwanadamu amefanya mambo mengi sana, akawa amempiga na mapigo kadhaa kwa kutumia uwepo wake. Siku ya kwanza kama unakumbuka, katika gharika Mungu alitupiga wanadamu, lakini hatukukoma, akaja akatupiga kwenye Sodoma na Gomora. Lakini mwisho wa siku akaamua kushuka mbinguni kwa duniani kwa ajili yetu.
Yeah. Yeah. Kuwa Mungu ulikubali mateso ya msalaba, ukalipa gharama yangu kwa damu. Uliona kuwa Mungu si kitu, ukashuka chini.
Ulikubali mateso ya msalaba,
Yeah.
ukalipa gharama yangu kwa damu.
Yeah.
Uliona kuwa Mungu si kitu, ukashuka chini.
Yeah. Ulikubali mateso ya msalaba,
Msalaba,
ukalipa gharama yangu kwa damu. Uliona kuwa Mungu si kitu, ukashuka chini. Oh, oh.
ulikubali mateso ya msalaba,
Yeah.
ukalipa gharama yangu kwa damu yako.
Yeah.
Aona
Ukashuka chini.
si kitu, ukashuka chini.
Yeah. Uliacha enzi na utukufu mbinguni, uliona kuwa si kitu, ukashuka kwa ajili yetu.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Oh,
Nakuamini Yesu.
Bwana, Bwana,
Oh, oh, oh. Come on, everybody.
ulikubali mateso ya msalaba,
Ya msalaba, ukalipa gharama yangu kwa damu, yeah. Uliona kuwa Mungu si kitu, ukashuka chini.
ukashuka chini.
One more time, one more time, one more time.
Hallelujah.
Hallelujah. I want to hear everybody come on. Hallelujah. Mwana kondoo wa Mungu uliyemwaga damu, naimba hallelujah. Can you lift up your voice and sing hallelujah? Say hallelujah. Yeah. Hallelujah. Mwana kondoo, yeah, uliyemwaga, naimba hallelujah. What the music? Come on, come on, come on, come on, come on. Yeah. You're seated at the throne of God. There is no one compares to you. We give you glory. Yeah.
Wako tayari kusikia kwamba Bwana alianguka kwa ajili yao? Yeah. Hallelujah. Yes. Yeah. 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 Woo. His glory. His glory. Yeah. We glorify. We lift your name. Hallelujah. You are above everything. I see it's moving now. Yeah. Listen, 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 listen. Yeah. Aha. Uliangikwa msalabani, dhambi zangu ulibeba, mjeledi ulipigwa, kaburini ulishuka, funguo ulimnyang'anya shetani kule kuzimu. Hey! Wangapi wako tayari? Want to repeat this song? Hallelujah. Mwana kondoo wa Mungu uliyemwaga damu, naimba hale. One more time. Ah, hallelujah. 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 Mwana kondoo, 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 kondoo. Yeah. One more time. Ah, hallelujah. Yeah, yeah. Hallelujah. Yeah. Mwana kondoo wa uliyemwaga naimba. Lift up music, music, music. Can you worship God? I don't understand what you are passing through now, but you understand there is something going to take you up. Mwambie Bwana, ninakuamini. Ninajua Bwana ulichukua mateso yote, ukanipa kushinda, ukaninyanyua tena. Ninakuamini. Yeah. Yeah, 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 yeah. No. Bwana, Mwana kondoo uliye mwaga. Hallelujah. Yeah. No. Mwana kondoo Mungu uliyemwaga damu na hallelujah. Hallelujah. Can you lift up your voice and say, God, hallelujah. He is great. He is doing good now. He is good. He is here. Thank you, Jesus. Thank you, God.
Habari gani?
Sorry.
Pumua kidogo sasa, vuta pumzi, toa nje. Naona mlikuwa mmeshaondoka kwenye ulimwengu wetu. Poleni na maandalizi, naona yamekuwa sijaelewa, mlikuwa mnaandaa. Kwanza yani ni kama mmepanic sana. Mlikuwa mmepania sana kiasi kwamba mpaka mkataka tupoteane. Unajua kumbe Joshua kuongea unajua, lakini ulivyoanza pale umetudanganya sana. Umetudanganya yale maongezi yako ya mwanzo yale, mimi nikasema tunakoenda sasa kama Biblia umetafsiri ya kwako, Kwa hiyo nafikiri shida ilikuwa ni hiyo tu kwamba chemistry yenu imekuwa imeleta shida kwa sababu kila mtu alikuwa anataka apate nafasi, inaonekana mkugawana space vizuri, tofauti ndio imeonekana kila mtu alikuwa na idea ya kwake ya kushare, lakini imekuta tena bado hamuelewani.
Anaisema
Naona mambo ambayo nimeyaona na muziki nimekutana nao hapa na Beatrice, na kusikia kwenye upande wa scale fanyia kazi, bado una shida. Unataka kufanya scale zinakuja, yani unajua scale shida yake inataka una techniques. Ukiingiza scale kama wewe sio mzoefu utajikuta unapiga una nini, unapayuka. Kwa hiyo shughulikia swala la scale, ziingie kukutana na music. Sawa? Nafikiri ni hayo, kwamba mengine zaidi tutaendelea kuongea zaidi baada ya kutoka hapa.
Kwanza niseme poleni kwa mic imekusumbua. Kuona ilikushusha confidence fulani kwa sababu unatamani kile ambacho umefanyia mazoezi kisikike, hapo unakuta mic imekufelisha. Nilikuona kuanzia pale ukaanza kupotea. Ulianza vizuri kabisa. Kwanza pale ulianza kupoteza confidence, lakini sauti yako bado ilikuwa haifiki kwenye note. Sijui kama umeimba sana, sijui umeimba sana, ndio ila sauti yako ilikuwa haifiki kwenye note. Kwa hiyo ilikuwa imechoka. Pia ulikuwa amsikilizi mzunguko, uliingia katikati ya mzunguko somewhere ambayo ilimfanya huyu naye aingie kwenye katikati ya mzunguko kwa sababu wewe uliingia katikati ya mzunguko. Umeacha mziki sana bila sababu. Yaani umeacha mziki sana bila sababu mpaka ikapoa. Alafu hamjafuata kabisa arrangement kwa sababu ilikuwa kwenye mazoezi. Kitu cha tunaelewa kuna kuwa na Roho Mtakatifu na vitu vingine, lakini mziki umewabeba kwa sababu muziki ulikuwa full, lakini haikuwa arrangement hivyo. Kwa hiyo muziki umefanya sehemu kubwa kuliko nyie ambao ilibidi sisi tuone kile ambacho mlikifanya. Kwa hiyo hata kama utapita, make sure kwamba unatakiwa kufuata arrangement. Unatakiwa communicate. Nimejitahidi kidogo, niona Rose sasa naona muziki umepiga sana. Hebu kwanza nimwambie mwenzangu kwamba muziki naona umekaa muda mrefu sana alafu yaani hatujautendea haki. So far naweza nikasema hivyo. Na ulikuwa unatoka sana kwenye key na sauti yako ilikuwa haiwezi kwenda juu. Kwa hiyo ili usipotee, fuata arrangement, kwa sababu ukishakwepa arrangement itabidi akili yako ianze kuwaza zaidi unafanya nini, kwa sababu umeshatoka kwenye reli. Sasa unaanza sasa arrangement ishaharibika, sasa nifanye nini ili niweze kwenda kumaliza, niweze kwenda kufanya hivi, niweze kwenda kufanya hivi, hivyo yani. Alafu pia communication, kama pale alisema nirudie, hata kama muziki wenyewe ulipiga vile, kwa sababu nyinyi mna communicate, ingerudi sawa, lakini bado wangewafuata kwa sababu wanafuata nyinyi. Yaani mambo ni mengi, siwezi kuongea yote, lakini hivyo ndio vitu vya muhimu: arrangement, communication na hivyo kama nilivyosema kupeana nafasi. Kwa tunapeana nafasi, lakini nahisi kwa sababu mic yake ilikuwa isikiki, ila sio kwamba alikuwa peani nafasi, mic ilikuwa isikiki, hapo ilikuwa ina nguvu kuliko yeye. Hapo ndio shida ilikuwa.
Madam, anaitwa nani yule? Bwana Rose.
Rose.
Mimi kwenye jina namuita Beatrice.
Okay. Niliambia Rose Shayo.
Kwa nini unachanganya majina ya watu wako?
Nachanganya majina kwa sababu mimi ndio ninayefundisha majina, kwa hiyo nachanganya wewe ufundishaji. Kwa hiyo ukiwa unafundisha una nini? Mimi ndio nilikuwa natamani kusikia sana kutoka kwa
Madam amemwita mwimbaji wetu Rose.
baada ya vitu. Na yeye hata hajaniambia ile bana nataka kubatizwa. Umebatizwa? Umebatizwa?
Sawa, mimi nafikiri cha msingi nimesikia vitu vya msingi vya kufanyia kazi.
Baba.
Yaani ukidili na hivyo vitu utakuwa mwimbaji mzuri sana. Hivi vitu ukipata hivi hivi, watu wanalipia ada kabisa shuleni, wanalipia fee kwamba natakiwa nielekezwe niimbe vizuri, lakini yeye amepata hizi nafasi. Zifanyeni kazi ili muwe waimbaji wazuri zaidi.
Kitu kimoja nimekumbuka. Nilikuwa napata shida sana na Beatrice, alikuwa anapenda sana kuimba artificial. Kidogo leo amejitahidi, nimeona ametoka kule. Hata kama sio step kubwa, lakini nimeona kuna mabadiliko. Sio kama umesikia.
Nilikuwa namfuatilia, nikagundua sasa.
Au unataka kusema kwamba hujasikia hicho kitu?
Mimi nikamgundua kwenye scale, ana shida kwenye scale. Sawa.
Sikio ndio ana shida, lakini ile tatizo la kuimba artificial sana. Maana alikuwa anaimba mwanzo mwisho artificial. Lakini this time
Labda leo mimi nilichogundua kwa sababu umefanya wawili, tutamchukua tena wakati mwingine afanye peke yake tuone shida ipo imeondoka.
bwana wewe usijali, leo umeimba vizuri. At least, yani mimi at least naona kwamba Beatrice amepiga hatua.
Sawa. Nani sasa yuko vizuri? Ah, ndio anasema Rose.
Alikuwa anaimba sana artificial, lakini leo nimeona yani ameimba sauti yake imesikika. Hicho ndio kitu ambacho mimi nafurahi. Hata kama kuna makosa, lakini kuna effort ambayo kidogo ameifanya.
Mimi ni nani nikuishie? Mimi ni nani? Asante. Hongereni kwa kazi nzuri. Naomba mchukue nafasi zenu mkae.